Naam, kufuatia kwa habari ambazo zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha binti ambaye anafanyiwa matukio ya kinyama, ni kwamba mpaka sasa hivi tunavyozungumza tayari jeshi la polisi limeshaanza kufuatilia swala hilo kwa ukaribu zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake, kama unavyoelewa kwamba kwa vitu kama hivi huaga viachwi vipite tu from nowhere, huaga lazima vitashughulikiwa, na hicho ndo kitu ambacho jeshi la polisi limeahidi kutokana na tukio hilo ambalo limetokea na limechukua sura nyingine kabisa huko mitandaoni. Na pia vile vile taarifa zimeanza kusambaa baada ya DCP David Misime ameamua kulifanyia kazi hilo swala kama inavyotakiwa, lakini pia vile vile amelaani tukio hilo la udhalilishaji na ameomba pia kuwepo kwa ushirikiano kwa mtu yoyote mwenye habari yoyote ile kuhusiana na ambayo inaweza zikafanikisha swala hili likafanyiwa kazi kwa haraka zaidi. So kuna barua hapa ambayo imetumwa na jeshi la polisi ikiwa imeandikwa kwamba taarifa kwa umma. Kwenye mitandao ya kijamii inaonekana video inayosambaa ikimwonyesha binti ambayo inasemekana kwamba anatokea Yombo Dovya jijini Dar es Salaam akidhalilishwa na kufanyiwa ukatili ambao haukubaliki kwa jamii, kwani ni kinyume cha sheria na maadili ya Mtanzania na haki za binadamu. Tunapenda kutoa taarifa kuwa jeshi la polisi limeshaanza kufanyia kazi tukio hilo ovu na la kulaaniwa. Aidha, jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wote waache kuendelea kusambaza video hizo, kwani kufanya hivyo ni kosa kisheria, lakini pia ni kitendo cha kuendelea kudhalilisha utu wa binadamu mwenzetu. Pia tunatoa wito kwa mwenye taarifa ya kuhusisha mkono wa sheria uwafikie kwa haraka waliofanya ukatili huu, asisite kusaidia kwa kutupa taarifa au kumpatia kiongozi yoyote yule wanayemwamini kwamba taarifa ikimfikia watu hao watapatikana haraka iwezekanavyo, au toa taarifa kupitia namba hii 0699998899. Imetolewa na David A Misime DCP, msemaji wa jeshi la polisi mkoa, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo jeshi la polisi limeshaanza kufanyia kazi swala hilo, lakini pia vile vile wametoa wito, moja, watu waache kusambaza video hizo kwa sababu ni kosa kisheria na ni udhalilishaji kwa binadamu mwenzetu. Pili, ni kwamba kitu ambacho kimetokea kinafanyiwa kazi kama nilivyosema, lakini pia vile vile ni kwamba jeshi la polisi linahitaji ushirikiano pia kwa mtu yoyote yule ambaye ana detail zinazoweza zikafanikisha swala hili hawa watuhumiwa au watu ambao wamefanya tukio hili wakakamatwa kwa haraka, na namba zimetolewa kama the way ambavyo nimetaja. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile huko mitandaoni watu ni wengi sana wamelaani kitendo hicho cha uovu ambacho kimejitokeza. Ni jambo ambalo kiukweli limefanya watu wengi sana wajisikie vibaya. Unaelewa? Kitu kama hiki ni kitendo cha unyama, tunaweza kusema hivyo, lakini pia kimefanya watu wengi sana wajisikie vibaya kutokana na kwamba ni jambo ambalo sio zuri, halipendezi hata kidogo kwa popote pale ambapo unaliona. Tumezungumza kuhusiana na the way ambavyo Waziri Gwajima alivyoingilia kati swala hili, na pia vile vile tumezungumza pia kuhusiana na jeshi la polisi lilivyotoa taarifa kwamba linafanyia kazi na limeomba kupata ushirikiano kwa wananchi. Lakini jambo lingine ni kwamba ndo hivyo, wito ndo huo umetolewa kwamba watu waache kusambaza hizo video kwa sababu sio jambo jema, sio jambo la busara hata kidogo. Umeona? Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline leo huko mitandaoni ni kwamba tumeona pia moja kati ya watu ambao wameshazoeleka wakiwa wanaongea vitu vyeusi mitandaoni. Tunajua kabisa huyu hapa si mwingine bali ni Mange Kimambi. Mange Kimambi naye pia ameingilia kati hili swala. Kuna jambo nadhani naye pia amepata hizi video au ameziona somewhere au ameona mitandao ya kijamii watu wakiwa wanazungumzia hili swala. Kwa hiyo Mange naye pia amezungumza. Sasa kitu ambacho amekifanya Mange sio kitu chema.
Umeona? Sio jambo jema sana kwa sababu ameweka sura ya huyu binti. Ni kitu ambacho ndo hiki kitu ambacho jeshi la polisi limekuwa likikemea kwamba watu wasifanye hivyo, lakini Mange naona ameweka sura ya huyu binti alafu akaweka hapo ujumbe kwamba anachotaka yeye kufanya ni kwamba anataka kumsaidia huyu binti kwa namna moja au nyingine kimaisha. Yani nadhani anataka kumsaidia, maybe inawezekana ikawa ni kwenye upande wa financial situation au vipi, lakini hicho ndo kitu ambacho Mange mwenyewe amekizungumza. Ameposti picha afu akaandika kwamba huyu msichana naomba anitafute, ningependa kumpa faraja na matumaini na kumpushi kidogo kimaisha. Anahitaji kukumbatiwa huyo msichana, naomba aende WhatsApp. So hivyo ndivyo alivyofanya Mange. Kwa hiyo ni issue ambayo sasa hivi inazungumziwa sana mitandaoni. Watu wengi sana wamekuwa wakiongelea swala hili. Tumepita katika peji ya Mheshimiwa Waziri wa Jinsia, ameposti hiyo na watu wamekuja hapa wameweka comment zao. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kuna mtu hapa anaitwa Hidaya Musa ameandika kwamba kiukweli, yani naomba wachukuliwe hatua kali sana, ile video hutazami mara mbili. Kuna mtu hapa anaitwa Sali Madola anasema bwana dai yule binti aliomba hadi maji ya kunywa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba kiukweli matukio kama haya yanatuumiza sana. Kuna mtu hapa anaitwa Vera 188 ameandika kwamba bwana okay. Haya, ni vizuri sana tumeona, tumepata faraja kuona serikali inalifanyia kazi swala hili. Umeona? Ya. Kwa kuna watu wameanza kujisikia vizuri kidogo, at least ni kwamba serikali imelivalia njuga swala hili, na tutazidi kuwapa ripoti zaidi kuhusiana na hii issue the way ambavyo itakavyozidi kuendelea, kwa sababu sasa hivi watu wanasubiria jeshi la polisi litangaze kwamba hao watu wamepatikana, nini kinaendelea na vitu vingine kama hivyo. Lakini hapa kuna mtu mwingine amesema kwamba jamani, kwani kuna nini kinaendelea? Huyu binti amefanyeje? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna watu hapa hawana clue kwamba ni nini ambacho kime happen. Lakini kuna mtu anasema kwamba natamani sana kuanzia sasa hivi yoyote yule atakayesambaza hiyo video achukuliwe hatua. Kwa mtu mwingine anasema kwamba dada wa watu hadi ameomba maji. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba kwa mtu amesema kwamba bwana wanazunguka. Okay. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana ninasoma comment kiukweli inaonyesha hii issue imewagusa watu wengi. Kwa mtu amesema kwamba afadhali jeshi la polisi limeingilia kati. Kuna mtu anasema kwamba yani hiki kitendo kimenikera mno, ni kitendo cha kulaaniwa kabisa. Kwa mtu amesema kwamba bwana wangempa hata maji huyo binti. Kwa mtu amesema kwamba afadhali hawa watu waadhibiwe. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hizo ni comment au ni maoni kwenye page ya Dr. Gwajima ambazo tumekutana nazo. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.